Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya mchana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na nataka nisome katika kile kitabu cha Waefeso sura ya kwanza na ule mstari wa 17. Biblia inasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuliaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Sasa tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, atupe sisi. Maanake alikuwa anawaombea Waefeso, leo tunajiombea sisi. Atupe sisi roho ya hekima na ya ufunuo, ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Sasa kati ya kitu ambacho ni muhimu sana kwenye maisha ya mwamini katika roho ni kutembea katika hekima na ufunuo. Nini maana ya hekima na ufunuo? Ambapo hivi tunaona ni Mungu ndo anayevifunua kwetu, kwamba anakufunulia kupata hekima ufanye nini kwa wakati gani unapopitia changamoto unayoipitia. Lakini ufunuo unafunuliwa mazingira yote, nini kinaendelea. Sasa kwenye kufunuliwa nini kinaendelea na kupewa maelekezo ya uanze kipi na umalize kipi, utumie silaha gani kutatua tatizo la kiroho linaloendelea, ni ufunuo. Ni ufunuo, na unapata na hekima yake ya namna ya kufanya mambo katika roho. Na hii ni kitu muhimu sana sana, na ndio kati ya kitu ambacho tunajivunia watumishi wa Mungu kwamba tuna ujasiri wa kuwahudumia watu, ile roho ya kufunuliwa. Basi kama tungekuwa tufunuliwi, kazi ya huduma ingekuwa ngumu sana, ngumu mno, kwa sababu unaongea na mtu nini kama haujafunuliwa na yeye? Kwa sababu mimi unaweza ukaniandikia message ndogo tu ukaniambia napitia changamoto hii, lakini Bwana akanifunulia mambo yako, utadhani ya kwamba niko na wewe hapo, na ninapokuhudumia nina ujasiri wa kujua niongee nini na niombe nini, kwa sababu nimefunuliwa nini unapitia. Kuna mtu mmoja anaweza ukaja ukaniambia kwamba hali yangu ni mbaya sana, lakini nikafunuliwa katika roho ni mbaya kwa kiasi gani. Yani licha kwamba umesema ni mbaya sana, hiyo ni roho ya ufunuo. Unapopata roho ya ufunuo katika kumjua Mungu na katika kutenda kazi yake, ndipo ambapo unapata ujasiri wa ndani. Mfano, unaumwa. Unapoumwa kuna mambo mengi sana yanaweza yakawa ni masababishi ya wewe kuumwa. Inaweza kuwa ni dhambi, inaweza kuwa ni uvamizi wa kiroho, inaweza ikawa ni Mungu ameruhusu kwa ajili ya kukufanya uwe imara zaidi, kwa sababu majaribu hayampasi mtu isipokuwa yale yaliyo ya saizi yake, yaliyo ya kawaida ulimwengu, na Mungu hufanya mlango wa kutokea, anayaleta kwako. Sasa lazima upate roho ya ufunuo kujua ya kwamba hivi huu ni uvamizi wa nguvu za giza ama ni jaribu Mungu amelileta, kuna kitu anataka nikifanye. Mfano, wale ambao huwa tunapitia changamoto ambazo Mungu anataka kukushape, kukutengeneza uwe mtu fulani. Unakuta mapito unayoyapitia Mungu anahusika kwa asilimia 100, anataka uwe mtu fulani. Hapo ndipo unahitaji roho ya ufunuo kupita maelezo, kwa sababu hutatoka hapo ulipokwenda level nyingine mpaka utakapofunuliwa ufanye nini. Kwamba umuulize Mungu kwamba unataka Mungu, unataka katika mapito unaonipitisha nijifunze nini? Kwani Mungu unataka katika mapito unayoyapitia unataka mwisho wake iweje? Huwa inasaidia sana kufikia hatima ya mapito yako haraka kuliko mtu ambaye hana ufunuo. Unakuta ni Mungu ndo anayehusika, anataka huyu mtu amtengeneze, aondoe kiburi ndani yake ili aje kuwa mtumishi mzuri, ama Mungu anataka kumtumia kwenye kona fulani. Unakuta yeye kila siku anaamka anakemea giza tu, nakemea nguvu za giza, nakemea nguvu za giza. Yaani shetani mwenyewe anakushangaa, anauliza jamani, mimi nahusika wapi?
Mimi unanikemea nimekosa nini? Kwa sababu gani? Unakuta kesi iko na Mungu mwenyewe na wewe, lakini unakemea nguvu za giza kwa sababu hauna roho ya ufunuo. Kujua kwamba hii kesi hii muhusika ni Mungu mwenyewe, kwa lazima ninyenyekee kwa maumivu haya haya, niulize nifanyaje ili nitoke hapo. Kwa unakuta kuna changamoto kubwa, na ndio maana kazi kubwa sisi watumishi ni kutoa maelekezo. Ni kutoa maelekezo. Ukija kwangu mimi kazi yangu ni kukupa maelekezo ya tatizo lako. Haijalishi uko mbali kiasi gani. Mimi niko Dar es Salaam, wewe uko Mwanza. Mimi niko Dar es Salaam, wewe uko Iringa. Mimi niko Dar es Salaam, wewe uko nchi nyingine, uko Marekani, uko wapi. Mimi natakiwa nikupe maelekezo yatokanayo na ufunuo. Ufunuo ambao Bwana atanifunulia kwa ajili yako. Sasa angalia, tunapoomba roho ya ufunuo ni kitu muhimu kweli. Na mchana leo tutaenda kumwambia Mungu, tupe neema ya kuwa na ufunuo. Utufunulie macho ya roho tupate kujua tumaini la mwito wako jinsi lilivyo. Lakini utupe roho ya hekima na ufunuo katika kujua wewe. Mtu mwingine anaweza akaona ni maombi haya ya kawaida tu, lakini nakuhakikishia kama hauna ufunuo na wewe umeokoka, unatembea kwenye giza, kwa sababu ni unapata shida kuyajua mapenzi ya Mungu kwa wakati husika. Huwezi jua ufanye nini. Umeshawahi vamiwa na nguvu za giza? Umeshawahi pata spiritual attack, uvamizi wa kiroho? Ukipata uvamizi wa kiroho, je, kama unataka kushughulikia mwenyewe, hutaki kumwambia Pastor Myamba, unataka uvamizi ni ushughulikie mwenyewe. Maana yake nini? Lazima upate ufunuo wa namna gani ya kushughulika. Sasa usije ukasema hivi kwamba sina haja mimi, mradi namba ya Pastor Myamba mimi nayo, basi sina haja ya ufunuo, nitampigia atanisaidia kuniambia kile Mungu alichomsaidia kukiona. Lakini kuna vitu vingine unatakiwa ufunuliwe, hata hiyo nguvu ya kumpigia Pastor Myamba. Kuna nyakati unaweza ukapigwa ukaja kumkumbuka Pastor Myamba, umeshaaibika. Nini maana yake? Hukupata ufunuo. Kwa tunapoenda kuomba roho ya ufunuo, tuna hata wafanya biashara, huwezi ukafanya biashara pasipokuwa na roho ya ufunuo. Huwezi ukafanya kazi ya Mungu pasipokuwa na roho ya ufunuo. Lazima ufunuliwe, ujue mtu anayekutaka kukuoa ni yeye ama ni mvuta bangi tu anapita kutaka kuharibu maisha yako. Unataka kuolewa naye ni yeye ama ni shetani amemleta ili aje avuruge system zako za kiroho. Lazima upate ufunuo, kwa sababu vya mwilini vinaonekana, lakini vya rohoni vinafunuliwa. Na Biblia inasema yale ambayo hayajafunuliwa ni ya Mungu, yaliyofunuliwa ni ya kwetu. Kwa kama kitu hakijafunuliwa ndani yako, ujue hicho sio cha kwako. Sio cha kwako na hakiwezi kuwa cha kwako mpaka kitakapofunuliwa. Kwa ni lazima sana mtu uelewe ya kwamba tunahitaji roho ya ufunuo. Tunahitaji roho ya ufunuo, kwa sababu hata ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 29 mstari wa 29 anasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Hasa angalia, kama kuna mambo hayajafunuliwa yanakuwa sio ya kwako, ila yale yaliyofunuliwa ni ya kwako. Kwa hiyo lazima tuombe sana Mungu atupe roho ya ufunuo, tufunuliwe, tutembee katika ufunuo. Nataka twende tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako, tunaomba rehema na neema, ututegemeze Roho Bwana kwa roho ya ufunuo na maarifa yako yakawe dhahiri ndani yetu, tutembee kwenye kweli yako na ushindi katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana unatupa ufunuo leo, hatutatembea katika giza tena. Unatupa kufunulia leo, tutayaona yale mambo yatupasayo kuyaona, tutatembea sawasawa na ufunuo wako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye ananisikia sasa hivi, ndugu yangu huyu ambaye analifuatisha kila neno la mchana wa leo. Ninaomba Roho Bwana ukaachilie ufunuo ndani yake, ukampe nguvu ya kuwa na ufahamu katika kufunuliwa mambo yote, na umpe hekima katika kuyaishi yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utamwambia Bwana, nipe ufunuo kwenye biashara yangu. Bwana, nipe ufunuo kwenye maisha yangu ya kiroho. Bwana, nipe ufunuo kwenye afya yangu, nifanye nini ili nizidi kuwa na afya njema. Bwana, nipe ufunuo kwenye maisha yangu ya ndoa, nifanye nini? Unahitaji ufunuo ujue ufanye nini ili mume wako akuone wa maana ama mke wako akuone wa maana. Nifanye nini kwenye mahusiano yangu ya uchumba? Mungu akupe ufunuo leo. Basi utashika sadaka yako njema.
Ya ufunuo, na hiyo sadaka itapiga kelele mahali popote utakaposogelea, na Bwana atafunua yote, na sadaka hii itapiga kelele kwa ajili ya kufunuliwa kwako. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.